Anakupenda sana,
And I know always God has something to say.
na siku zote ninajua kwamba Mungu anacho cha kusema,
Praise God. Even if he's silent, praise God.
hata kama yuko kimya,
Even if he got to say anything,
hata kama asiposema chochote,
we appreciate him and we salute him.
bado tunamkubali na tunamheshimu
Praise God. Because he is our God.
kwa sababu ndiye Mungu wetu.
Praise God. Hallelujah. Are we together? So there's no way a man can remove God in your life.
Hakuna namna ambavyo mwanadamu akamuondoa Mungu kwenye maisha yetu.
How you can remove God in your life?
Unawezaje kumuondoa Mungu kwenye maisha yetu?
There's no way.
Hakuna namna,
Because your fingerprint
kwa sababu alama za vidole vyako ni Mungu,
is God. Your legs is God.
miguu yako ni Mungu, macho yako ni Mungu, nywele zako ni Mungu, tumbo lako ni Mungu, pumzi yako ni Mungu.
Your eyes is God. Your hair is God. Your stomach is God. Your breathing is God. Everything you have is God.
Kila ulicho nacho kinamwakilisha Mungu.
How can you remove God in your life?
Unawezaje kumuondoa Mungu kwenye maisha yako?
Praise God. Even if you don't worship him,
Hata kama haumwabudu,
praise God, still he's with you.
bado tu yuko pamoja nawe.
Praise God. Even if you reject him,
Hata ukimkataa,
you are lying against yourself.
unajidanganya mwenyewe,
Praise God. Because everything you have,
kwa sababu kila ulicho nacho
you have because God, he gives
unacho kwa sababu Mungu amekupa.
you. Even if you cannot worship him,
Hata kama hautamwabudu,
it cannot change, nothing can remove him in your life.
hakuna cha kumuondoa yeye katika maisha yako.
Nothing.
Hakuna, kwa sababu macho yako yanamwakilisha Mungu,
Because your eyes is God. Your nose is God.
pua yako inawakilisha Mungu, kinywa chako ni Mungu.
Your mouth is God. No matter how many times you do evil,
Haijalishi mara ngapi utafanya uovu, hauwezi kumuondoa Mungu.
you can't remove God. That's why it's God for good people and the bad people.
Ndio maana ni Mungu kwa watu wabaya na watu wema.
Praise God. Hallelujah. Are we together? It's what?
Tuko pamoja?
It's God.
Ni Mungu.
All of us, we are a children of God.
Sisi sote tu watoto wa Mungu,
We can't change.
hatuwezi kubadilika,
Whether we worship him or not, but it's God.
iwe tunamwabudu au hapana, lakini ni Mungu.
I mean, nothing can remove God in your life.
Maana yake hakuna cha kumuondoa Mungu kwenye maisha yetu.
No matter how many times you use your body for the evil things,
Haijalishi mara ngapi utautumia mwili wako kwa vitu viovu,
you open your mouth to worship idols.
utafunua kinywa chako kuabudu miungu,
Even the idols knows
hata miungu wanajua
you are for God.
wewe ni kwa ajili ya Mungu.
Praise hallelujah. But because of your foolishness, because even the idol, they know you are foolish.
Lakini kwa sababu ya upumbavu wako, kwa sababu hata miungu wanajua, inajua kwamba wewe ni mpumbavu.
Even idols, they know you are foolish.
Hata miungu inajua wewe ni mpumbavu.
Because no matter how many times the idol they can do things for you,
Maana yake haijalishi hata mara ngapi miungu itafanya vitu kwako, lakini bado inajua kwamba wewe ni kwa ajili ya Mungu.
but still they know you are for God. Praise God, hallelujah. You are for what? For God.
Wewe ni wa Mungu.
Removing God in the life of man
Kumwondoa Mungu kwenye maisha ya mwanadamu
is removing everything.
ni kuondoa kila kitu.
Praise God, hallelujah. Are we together?
Tuko pamoja?
That's why God is a good God.
Ndio maana Mungu ni Mungu mwema na atabakia kuwa Mungu mwema.
And remain good God. He cannot change for what he has done in our life.
Hawezi kubadilika kwa alichokifanya kwenye maisha yetu.
Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
But
Lakini
all of us, we are Christian.
sisi sote tu wa Kristo,
Praise God. We are Christian.
tu wa Kristo, tumempokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wetu.
We accept Jesus to be our Lord and Savior. Praise God. But the question is,
Lakini swali ni kwamba
when you were following Jesus Christ, what was your desire?
ulipokuwa ukimfuata Yesu, matamanio yako yalikuwa ni nini?
Praise God. What was your desire?
Matamanio yako yalikuwa nini?
Because your desire
Kwa sababu matamanio yako
will assure your journey in Christ.
yatakuhakikishia safari yako na Kristo.
Your desire to God will assure
Matamanio yako kwa Mungu yatakuhakikishia safari yako,
your journey. If it's good or bad.
kama itakuwa njema au mbaya.
Remember, most of people, we accept Jesus.
Kumbuka, watu wengi walimpokea Yesu.
We accept Jesus With a different desire.
Tumempokea Yesu kwa matamanio tofauti tofauti.
Someone,
Mmoja
why he accepts Jesus?
amempokea Yesu kwa sababu gani?
Because his desire is to see his life to be good.
Kwa sababu matamanio yake ni kuyaona maisha yake kuwa mazuri.
Praise God, hallelujah. I mean, God to give him life,
Maana yake Mungu ampe maisha, kuwa na fedha.
to have money. So he decided to accept Jesus, but purposely, because his life is tough.
Kwa hiyo amekusudia kumpokea Yesu, lakini kwa kusudi, kwa sababu maisha yake ni magumu.
Others, they accept Jesus, or someone among you, you accept Jesus because you were sick.
Wengine umempokea Yesu au mtu fulani katikati yetu umempokea Yesu kwa sababu ulikuwa unaumwa.
So your desire is to accept Jesus to be your Lord and Savior so that he can heal you.
Kwa hiyo matamanio yako ya kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wako ili kwamba akuponye.
Some of you, you accept Jesus because you want
Baadhi yenu mmempokea Yesu kwa sababu ulihitaji
peace.
amani.
Nothing else but peace.
Amani tu, sio kitu kingine.
Some of you, you accept Jesus because you want deliverance.
Baadhi yenu mmempokea Yesu kwa sababu ulihitaji kufunguliwa.
It's a desire.
Hayo ni matamanio.
I accept Jesus because I know the only person who can deliver me it is Jesus.
Nimempokea Yesu kwa sababu najua ndiye pekee wa kunifungua mimi ni Yesu Kristo.
So the purpose inside, the desire of accepting Jesus or following Jesus was you to be healed or to be delivered.
Kwa hiyo kusudi lilokuwa ndani, matamanio ya kumpokea Yesu au kumfuata Yesu ni wewe kufunguliwa au kuponywa.
Others, you accept Jesus because you wanted
Wengine umempokea Yesu kwa sababu ulitaka
a born-again husband.
mwanaume ambaye ameokoka.
Nothing else.
Hamna kitu kingine.
But the desire behind your decision,
Matamanio yaliyo nyuma, matamanio yaliyo nyuma ya maamuzi yako ya kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wako
of accepting Jesus to be your Lord and Savior, it was to meet with a born-again man.
ni kukutana na mwanaume aliyeokoka.
Some of you, you accept Jesus because you wanted to save him.
Baadhi yenu mmempokea Yesu kwa sababu ulitaka kumtumikia.
Nothing else.
Hakuna kitu kingine,
To what? To save him.
kumtumikia tu.
How to save Jesus? Because you knew. If Jesus, we save Jesus, we do this, we do this, we do this.
Umpokee kwa sababu unajua nikimtumikia Yesu atanifanyia hivi, atanifanyia hivi, atanifanyia hivi.
So there is a desire behind your decision.
Kwa hiyo kuna matamanio nyuma ya maamuzi uliyoyafanya.
Praise hallelujah. There's what? Desire. So meaning, as a human being, some of you, you accept Jesus because you wanted to have a born-again woman.
Kwa hiyo maana yake kama mwanadamu, baadhi yenu mmempokea Yesu kwa sababu ulitaka kumpata mke aliyeokoka na sio kitu kingine, lakini mwanamke.
Nothing else but a woman. So you to follow Jesus, the desire behind your decision
Kwa wewe kumfuata Yesu, matamanio nyuma ya maamuzi yako sio Yesu,
is not Jesus. It's a woman.
ni mwanamke.
Because always,
Kwa sababu wakati wote
our desire cannot lie in our journey.
matamanio yetu hayawezi kutudanganya katika safari yetu.
Our desire will assure our journey.
Matamanio yetu yatatuhakikishia safari yetu.
Our desire to accept Jesus will tell you, will tell us,
Matamanio yetu ya kumpokea Yesu yatakwambia, yatatuambia
we are in Christ for life, or we are in Christ for our desire.
tuko ndani ya Kristo kwa ajili ya maisha, au tuko ndani ya Kristo kwa ajili ya matamanio yetu.
So meaning, every decision or every behind decision,
Kwa hiyo maana yake kila maamuzi, kila nyuma ya maamuzi kuna matamanio.
there's a desire. Praise God.
Sifu Mungu, haleluya.
So what exactly was the desire
Kwa hiyo ni nini maalum sana kilikuwa kwenye matamanio yako
behind your decision
katika maamuzi yako
of accepting Jesus to be your Lord and Savior?
ya kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wako?
What was the push inside?
Nini kilikuwa kinakusukuma ndani?
What was the push behind your decision?
Nini kilichokuwa kinakusukuma nyuma ya maamuzi yako?
As I said, some of you accept Jesus because you want life.
Kama ambavyo nimesema, baadhi yenu mmempokea Yesu kwa sababu mlihitaji maisha.
You want better life. So behind of your decision, praise hallelujah, there's the desire of life.
Kwa hiyo nyuma ya maamuzi yako kuna matamanio ya maisha.
Why I'm saying this?
Kwa nini nasema hili?
I was here praying.
Nilikuwa hapa nikiomba,
I sat there, we talk, and I come here. I asked God mercy because I saw something was going on in my heart. So I kneeled down here, and my son Kevin was there. So God started Teaching me,
Mungu akaanza kunifundisha, akanipa kitu fulani, kitu cha kina sana.
give me something, and a deep thing. So now I'm here to share with you.
Kwa hiyo niko hapa kwa ajili ya kushirikishana nawe.
Sometimes in our life, we don't understand our journey.
Kwa hiyo wakati mwingine kwenye maisha yetu hatuelewi safari yetu.
We have a lot of complaining.
Tuna malalamiko mengi.
Praise hallelujah. You know, listen to me.
Unajua, nisikilize.
In our journey, there is no way we can complain
Hakuna namna tunaweza tukalalamika kwenye safari yetu
if there will be no, there was no desire.
kama kulikuwa hakuna matamanio fulani.
Praise God, hallelujah. Are we together? Are we together?
Tuko pamoja?
So meaning, behind every decision,
Kwa hiyo maana yake kila nyuma ya maamuzi fulani kuna matamanio ya kitu fulani.
the desire of something. But what was your desire?
Sasa nini kilichokuwa ni matamanio nyuma ya maamuzi yako ya kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wako?
Behind the decision of accepting Jesus to be your Lord and Savior? That desire will tell you in your journey, you will complain to God or not.
Yale matamanio yatakwambia safari yako utamlalamikia Mungu au hapana,
Praise hallelujah. You will remain with Christ or not.
utabakia na Kristo au hapana, kwa sababu moyo wako hauwezi kukudanganya.
Because your heart cannot lie. Praise God. Hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
Some of you, yes, you accept Jesus.
Baadhi yenu ndiyo ni kweli umempokea Yesu, umempokea Yesu, lakini kwa kusudi fulani unahitaji kuwa mtumishi.
You accept Jesus, but purposely, you want to be a minister. Praise God. Hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
So, it may look outside, this man, he accepts Jesus.
Kwa hiyo inawezekana ikaonekana kwa nje mtu huyu amempokea Yesu, amezaliwa mara ya pili, huyu mtu yuko kweli kwa ajili ya Yesu Kristo, lakini nyuma ya maamuzi yake kuna matamanio.
This man is born again. This man is true for Jesus Christ. But behind his decision is the desire. Praise God. Hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
Are we together? The same thing.
Kitu hicho hicho
When a man marry a woman or choose woman,
pale ambapo mwanaume anapomwoa mwanamke au anapomchagua mwanamke, kuna kitu kinakuwa nyuma ya maamuzi yake.
there is something behind his decision. Some of men, they marry women because of their beauty.
Baadhi ya wanaume wanaoa wanawake kwa sababu ya uzuri wao,
But he can tell you, I love you from your heart, nothing else.
lakini anaweza kukwambia, yaani nakupenda kutoka ndani ya moyo wangu, hamna kitu kingine, yaani kutoka ndani ya moyo wangu.
Nothing else, from my heart. But his heart cannot lie.
Lakini moyo wake hauwezi kudanganya,
That he came for you for beauty.
lakini anakuja kwako kwa uzuri, uzuri ulionao.
Praise it you have. So listen, your journey between you and that man
Kwa hiyo nisikilize, safari yako kati ya wewe na huyo mwanaume itakwambia, kwa sababu siku moja
will tell you. Because one day you have a baby, praise hallelujah, your shape will change.
mtakuwa na mtoto na umbile lako litabadilika.
So he starts looking at a different woman.
Kwa hiyo anaanza kuona sura ya mwanamke mwingine tofauti.
Praise God. Why?
Kwa nini?
Because he came for you for the beauty.
Kwa sababu alikuja kwako kwa ajili ya uzuri.
That was the desire to marry you.
Huo ndio ulikuwa ni matamanio yake ya yeye kukuoa.
He will see only woman. This is only woman in this world. I can't meet with another woman.
Alikuwa anakuona kwamba wewe ndio mwanamke pekee tu katika ulimwengu.
So he came for you purposely.
Kwa hiyo amekuja kwako kwa kusudi.
He can tell you he loved from his heart.
Anaweza kuambia nakupenda kutoka ndani ya moyo, lakini nyuma ya maamuzi yake kuna matamanio fulani.
But behind his decision, but the desire of something. Others, they marry women because of a shape.
Wengine wameoa wanawake kwa sababu ya umbo.
Because of what? So he may tell you, I love you.
Kwa hiyo anaweza akakwambia nakupenda sana, hakika kutoka ndani ya moyo wangu hakuna chochote, lakini moyo wake hauwezi kudanganya.
Sure. From my heart. Nothing else. I don't throw. But his heart cannot lie. So once in your journey,
Kwa hiyo pale katika safari yako
your shape becomes shapeless.
umbo lako likapotea,
Praise God, hallelujah. Are we together?
tuko pamoja?
Your shape become what? Shapeless.
Umbo lako linapopotea,
His love will disappear.
huu upendo nao utapotea,
His love will disappear.
upendo wake utapotea,
Because why? When you're saying I love from my heart, there was a desire behind his decision.
kwa sababu alipokuwa anakuambia nakupenda kutoka ndani ya moyo, kulikuwa na matamanio nyuma yake.
Praise God. Some of men can follow woman because of the color.
Baadhi ya wanaume wanaweza kumfuata mwanamke kwa sababu ya rangi.
Color.
Rangi,
Maybe you have a chocolate black, a black or chocolate. Are we together?
labda una rangi ya chocolate,
Others, you are white.
wengine ni weupe, lakini kwa kusudi wanakufuata kwa sababu ya rangi tu, yule mwanamke.
So purposely to follow you because of your color. That lady. So even when he has your picture,
Kwa hata pale anapokuwa na picha yako, anaweza kumwambia hata rafiki zake, oneni hii,
he can tell his friend, see this. It's like shombe shombe.
Ni kama shombe shombe.
But when he comes to you, he's telling you, listen to me.
Lakini anapokuja kwako anakwambia nisikilize,
I don't come to you because of your beauty.
sijaja kwako kwa ajili ya uzuri wako.
That is the lie.
Huo ni uongo.
I don't come to you because of your beauty.
Sijaja kwako kwa ajili ya uzuri wako.
I come for you because I love from my heart.
Nimekuja kwako kwa sababu nakupenda kutoka kwenye moyo wangu.
But behind his decision, he loves you because of your color.
Lakini nyuma ya maamuzi yake amekupenda kwa sababu ya rangi yako.
Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
Some of men, they can love women or they can marry women because of one thing.
Baadhi ya wanaume wanaweza kumpenda mwanamke wakaoa wanawake kwa sababu ya jambo moja,
Maybe he's tall.
labda kwa sababu ni mrefu,
Praise hallelujah. He looked like a Miriam Odemba.
anaonekana kama Miriam Odemba.
Praise God, hallelujah. So purposely, because of your slim and you are tall,
Kwa hiyo kwa kusudi kabisa, kwa sababu ya uembamba wako na urefu wako, na hata kama yeye ni mfupi,
and even if he's short, praise God, he just be there. Praise God, hallelujah.
sifu Mungu, haleluya.
Amen.
Are you hear what I'm saying?
Unasikia anachokisema?
Yes.
So purposely he came to you because of you. You are tall, not short.
Kwa hiyo kwa kusudi kabisa amekuja kwako kwa sababu wewe ni mrefu, sio mfupi.
Others can come for you because of your hair.
Wengine wanaweza kukufuata kwa sababu ya nywele.
Just hair can make a man to marry you.
Nywele tu inaweza kumfanya mwanaume akakuoa.
That's why if you're a Christian, you should not be overwhelmed with the word you love from man.
Ndio maana kama wewe ni Mkristo usihamasishwe sana na neno kwamba nakupenda,
Oh,
Because always the truth is behind
kwa sababu siku zote kweli inakuwa nyuma
of his heart.
ya moyo wake.
Praise God, hallelujah. He can tell you, I don't have another woman in this world.
Anaweza kukwambia sina mwanamke mwingine katika ulimwengu huu.
You know why?
Unajua kwa nini?
When me, I meet with my wife, one thing, because that is on my heart.
Pale ambapo mimi nilipokutana na mke wangu, si kitu kimoja, kwa sababu hicho ndicho kilikuwa ndani ya moyo wangu.
I do not have a program of marrying.
Sikuwa na mpangilio wowote wa ndoa,
My daughter think you know, eh? But I heard God's voice.
lakini nilisikia sauti ya Mungu,
This is your wife.
huyu ni mke wako.
Praise God. So I went to her.
Kwa hiyo nikamwendea, nikaenda kwa mke wangu, sio kwa sababu ya rangi yake au umbo lake au uembamba, ni kwa sababu Mungu alisema huyu ni mke wako.
I went to my wife. Not because of her color, shape, she's slim. No. God, he said, she's your wife. That's why my heart remained for God, the one who showed my wife.
Ndio maana moyo wangu umebakia kwa Mungu aliyenionyesha mke wangu.
Are we together?
Tuko pamoja?
You.
Praise God.
Amen.
And every day, until today, when I meet my wife, when I talk to my wife, I'm saying, I thank God for giving me you.
Na siku zote mpaka leo, tangu nimekutana na mke wangu, napoongea na mke wangu, namwambia namshukuru Mungu kwa kunipa mimi wewe,
Praise God. Because it was not me desire.
kwa sababu ilikuwa sio mimi nimetamani, sio matamanio yangu.
It was my desire. My desire could follow to my wife color. Of her color.
Matamanio yangu ingekuwa ni sura yake,
Praise God. The way she's slim or tall.
jinsi alivyo mwembamba, mrefu.
Praise God. Are we together?
Tuko pamoja?
But at the end of the day, now my wife is fat.
Lakini mwisho wa siku sasa mke wangu anaanza kunenepa.
Something become wrong now.
Sasa kuna kitu kinaanza kuwa hakipo sawa,
Praise God, hallelujah.
Amen.
Because this is not a woman that I wanted.
kwa sababu huyu sio yule mwanamke nilikuwa namtaka.
Praise God, hallelujah.
Yes.
Why?
Kwa nini?
Because behind my decision of marrying her was a slim lady.
Kwa sababu nyuma ya maamuzi yangu ya kumuoa yeye ilikuwa ni mwanamke mwembamba.
Was a slim. Praise God, hallelujah.
Amen.
I'm not expecting one day will be fat.
Sijatarajia siku moja atakuwa mnene.
Praise God, hallelujah. Are we together?
Tuko pamoja?
So sometimes I can be my wife is inside.
Kwa wakati mwingine naweza kawa na mke wangu ndani, najiona mwenyewe mimi niko mwembamba na yeye yuko hivi,
I'm seeing myself slim. She's like this. But I'm happy because what makes me to marry her
lakini nakuwa na furaha kwa sababu kilichonifanya nimuoe ni Baba wa mbinguni.
is the Heavenly Father. So that marriage cannot be broken
Kwa hiyo ile ndoa haiwezi kuvunjika,
because behind relationship there was a God voice.
kwa sababu nyuma ya mahusiano kuna sauti ya Mungu.
I'm feeding something here. I said,
Yes.
Inakulisha kitu fulani. Sasa nasema nikiwa kimya,
if I'm silent, if God is silent, is silent. If God speak, I will speak.
nasema kama Mungu yuko kimya na mimi nakuwa kimya, lakini akizungumza na mimi nazungumza.
Praise God, hallelujah. So now God is talking.
Amen.
Kwa hiyo sasa Mungu anazungumza
Praise God, hallelujah. And His Spirit is available.
na Roho wake yuko mahali hapa.
Praise God, hallelujah. So that relationship
Amen.
Kwa hiyo yale mahusiano hayawezi kuvunjika, kwa sababu nyuma ya mahusiano kulikuwa na sauti ya Mungu.
cannot be broken because behind relationship there was a God voice. Nothing can destroy God's voice.
Hakuna cha kuharibu sauti ya Mungu.
Praise God. So I'm coming back in our life.
Kwa hiyo nakuja tena katika maisha yetu.
Sometimes you may see yourself you are complaining,
Wakati mwingine unaweza kaona kwamba unalalamika, unapoteza tumaini.
losing hope. Praise God. Why? You can't lose hope for no reason.
Kwa nini? Hauwezi kupoteza tumaini bila sababu.
Praise God. The day you accept Jesus, what was behind your desire?
Siku unampokea Yesu, nini kilikuwa nyuma ya maamuzi yako?
What was behind your decision?
Nini kilikuwa nyuma ya maamuzi yako?
What was the desire?
Nini kilikuwa ni matamanio?
Praise God. Are we together? Yes. Even if you are in this family and Prophet Sanga, but what makes you to be here will assure your journey.
Hata kama uko kwenye familia hii chini ya Nabii Sanga, lakini nini ambacho kinakufanya uwe hapa kitakuhakikishia safari yako.
Praise God, hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
Are we together? If truly you join this family purposely, it was to save God, to save God, to know God, my dear, we see you in your journey.
Kama kwa uhakika umeungana na familia hii kwa kusudi la kumtumikia Mungu, kumtumikia Mungu, kumjua Mungu, mpendwa wangu, tutakuona kwenye safari yako.
So what was behind your decision will assure your journey.
Kwa hiyo nini kilikuwa nyuma ya maamuzi yako? Hicho kitakuhakikishia safari.
What was the desire behind your decision?
Nini kilikuwa ni matamanio yako nyuma ya maamuzi yako?
Praise God. Are we together? Because that thing will assure you.
Kwa sababu hicho kitu kitakuhakikishia, kama ambavyo nimesema, ukienda kwa mwanamke
As I said, if you want a woman, you marry because of her shape.
ukamwoa kwa sababu ya umbo lake, siku moja hata umbo lake litapotea,
One day, he becomes shapeless. Because your heart was looking for shape.
kwa sababu moyo wako ni kwa sababu ya umbo.
So automatically, when he becomes shapeless,
Kwa hiyo pale ambapo umbo lake litatoweka,
even when he walk, he walk like a man.
akitembea anakuwa kama mwanaume,
Praise hallelujah. Now your love will disappear.
sasa upendo wako utapotea kabisa.
Praise God, hallelujah. Are we together?
Tuko pamoja?
Why?
Kwa nini?
Because in that decision of marrying that woman,
Kwa sababu katika yale maamuzi ya kumwoa yule mwanamke kulikuwa na matamanio nyuma yake.
there was a desire behind it. So now we are in Christ.
Kwa hiyo sasa tu ndani ya Kristo,
What is a desire?
nini ambacho ni matamanio?
What was a desire to accept Jesus?
Ni nini matamanio yako ya kumpokea Yesu?
Look yourself. Look the day that you accept Jesus to be your Lord and Savior.
Jiangalie siku ulipompokea Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako.
What was your desire?
Nini kilikuwa ni matamanio yako?
Start a new journey. Start a new journey.
Anza safari mpya,
Because that desire,
kwa sababu yale matamanio
praise hallelujah, will assure your journey. If you are going to finish the good with your journey
yatakuhakikishia safari yako. Utamaliza vizuri safari yako au hapana.
or not. What pushed you to accept Jesus
Nini kilikupa msukumo wa kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wako?
to be your Lord and Savior? If it's money,
Kama ni fedha,
one day if money will not come to you,
siku moja kama fedha haitakujia,
you can't continue to be a Christian.
hauwezi kuendelea kuwa Mkristo.
If his wife or a lady, so they purposely to accept Jesus was a lady.
Kama ni mke au binti, ndio ilikuwa ni kusudi la wewe kumpokea Yesu kwa sababu ya binti.
One day if you have a conflict with that woman,
Siku ukiwa na mahusiano mabaya na wewe mwanamke,
you can't continue to have a relationship with Jesus Christ.
hauwezi kuendelea tena kuwa na mahusiano na Yesu Kristo.
If it was a life,
Kama ilikuwa ni maisha
a thing of the flesh, once God remains silent,
ya vitu vya ulimwengu huu, Mungu atakapokuwa kimya
or he pass you through trial,
akakupitisha kwenye majaribu kama Ayubu, utamwacha Mungu,
like Job, you will leave God. Because that was your desire.
kwa sababu hayo ndio yalikuwa matamanio yako.
And your desire cannot lie.
Matamanio yako haiwezi kudanganya,
Cannot lie.
haiwezi kudanganya.
No matter how you hide, no matter how you speak outside, oh, I love Jesus Christ.
Haijalishi kwa kiwango gani utajificha, utazungumza nini nje, kwamba nampenda Yesu Kristo.
Oh, he's my Lord, my Savior.
Oh, ni Bwana na Mwokozi wangu, ni kila kitu kwenye maisha yangu.
Oh, he's my everything, my life. Oh, he is Jesus.
Yeye ni Yesu Kristo.
Oh, he is my way. That's why most of us sometimes we are praying about the will of God,
Ndio maana baadhi yetu mara nyingi tunaomba mapenzi ya Mungu
but our desire remain there.
lakini matamanio yetu bado yamebakia pale.
That's a powerful word. Amen. Hallelujah.
You're praying about the will of God.
Unaomba mapenzi ya Mungu,
You can't understand God's will.
hauwezi kuelewa mapenzi ya Mungu.
Why?
Kwa nini?
There was a desire.
Kulikuwa na matamanio, kuna kitu kilikuwa kinakusukuma.
There was a something push you.
You wanted to be delivered.
Ulihitaji kufunguliwa.
That makes you to accept Jesus.
Hicho ndicho kilichokufanya umpokee Yesu.
You wanted your life to become better.
Ulihitaji maisha yako yawe mazuri.
That makes you to accept Jesus.
Hicho ndicho kilichokufanya umpokee Yesu.
You wanted your wife.
Ulimtaka mke.
No matter if you say, let your will be done.
Haijalishi kwa kiasi gani utasema mapenzi yako yatendeke.
Your desire is more powerful, more than the will of God.
More than the will of God. That's a word.
Mapenzi yako yana nguvu kuliko mapenzi ya Mungu.
Why?
Kwa nini?
Teach, man of God.
Because it will take you to be out of your desire so that you can walk in the will of God.
Kwa sababu inakugharimu wewe kukaa nje ya matamanio yako ili kwamba utembee katika mapenzi ya Mungu.
If there was a desire, no matter how God will put you in his will,
Kama kulikuwa na matamanio, wakati fulani ambapo Mungu atakuweka kwenye mapenzi yake,
you find yourself, what you want like this, you want to go this, you don't like. Why? Something.
kwa sababu kuna kitu fulani.
I went there because of money.
Nilienda kwa sababu ya fedha, sasa sioni fedha,
Now I'm not seeing money. I can't understand this life.
siwezi kuyaelewa haya maisha.
Those who understand to walk in the will of God,
Wale wanaojua kutembea kwenye mapenzi ya Mungu hawakumpokea Yesu kwa sababu ya maisha.
they did not accept Jesus because of life.
Hallelujah.
They don't accept Jesus because of healing.
Hawakumpokea Yesu kwa sababu ya uponyaji.
They don't accept Jesus because of deliverance.
Hawakumpokea Yesu kwa sababu ya kufunguliwa.
They don't accept Jesus because they want their life to become better.
Hawakumpokea Yesu kwa sababu walihitaji maisha yao yawe mazuri.
They don't accept Jesus because they want to be a servant.
Hawakumpokea Yesu kwa sababu walihitaji kuwa watumishi.
Why I'm saying it?
Kwa nini nasema hili?
There was a man, his name is Lazarus.
Kuna mtu mmoja jina lake alikuwa anaitwa Lazaro.
Jesus, he called him a friend.
Yesu alimuita rafiki, lakini kwa sababu Lazaro alikuwa na mahusiano na Yesu,
Because in Lazarus, he used to have a relationship with Jesus, not because of miracle, because of money, but he loved Jesus.
sio kwa sababu ya miujiza, sio kwa sababu ya fedha, alimpenda Yesu
Praise the Lord. And he was not a man of God, Lazarus.
na alikuwa sio mtumishi wa Mungu.
Praise the Lord. He see heaven.
Amen.
Aliona mbingu.
What matters in your life?
Nini kinachojalisha kwenye maisha yako?
To see heaven.
Ni kuona mbingu.
But your desire behind your decision will tell you, you see heaven or not.
Matamanio yako nyuma ya maamuzi yako yatakwambia utaiona mbingu au hutaiona.
Praise God, hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
Are we together? There's a desire of God
Kuna matamanio ya Mungu kwenye maisha yetu.
upon your life. Praise God. The desire of God upon what? Our life.
Matamanio ya Mungu kwenye maisha yetu.
God, he cannot just have relationship with us.
Mungu hawezi kuwa na mahusiano na sisi, hawezi kuwa karibu na sisi bila sababu.
He can't be close to us for no reason. There was a desire from the heart of God.
Kuna matamanio kutoka kwenye moyo wa Mungu.
What was the desire from the heart of God?
Nini ambacho ni matamanio ya Mungu yanatufanya sisi tubakie kwake?
It makes us to remain in him. Praise God, hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
His desire makes him to be close to us.
Matamanio yake yanamfanya yeye awe karibu na sisi.
His desire, his desire of God.
Matamanio yake, matamanio yake ya Mungu.
So what was the desire of God
Kwa hiyo nini kilichokuwa ni matamanio ya Mungu kwenye maisha yetu?
in our life? Praise God. What was inside of God in our life?
Nini kilichokuwa ndani ya Mungu kwenye maisha yetu?
What was the decision of God
Nini ambacho kilikuwa ni maamuzi ya Mungu kwenye maisha yetu?
to our life? To send his only begotten Son.
Kumtuma mwanaye wa pekee.
There's no mission
Hakuna mkakati
you can do
ambao unaweza kuufanya
without having the desire
bila kuwa na matamanio fulani kwenye huo mkakati.
in that mission. Praise God. Every mission, there's a plan behind it.
Kila mkakati una mipango fulani nyuma yake.
Every plan carries secret behind it.
Kila mipango imebeba siri nyuma yake.
So what was behind the plan of God to send his only begotten Son?
Kwa nini kilichokuwa nyuma ya mpango wa Mungu wa kumtuma mwanawe wa pekee Yesu Kristo?
I repeat again.
Narudia tena.
What was behind
Nini ambacho kilikuwa nyuma ya Mungu Baba
God Father to send his only begotten Son?
kumtuma mwanawe wa pekee?
I said
Nimesema
there was a desire
kulikuwa na matamanio
behind the mission of God to send his only begotten what?
nyuma ya mkakati wa Mungu kumtuma mwanawe wa pekee Yesu Kristo.
Son.
Praise God.
Amen.
Sifu Mungu, haleluya.
Amen.
So what was the desire behind that mission?
Kwa nini ambacho kilikuwa ni matamanio nyuma ya ule mkakati?
Praise God.
Amen.
If you know God, he created the world.
Hata pale ambapo Mungu aliumba ulimwengu, pale ambapo Mungu aliumba ulimwengu, alisema makusudi kabisa nyuma ya ule mkakati, nyuma ya ule mkakati ya kuumba ulimwengu, Mungu alitaka mwanadamu autawale ulimwengu.
When God created the world, he said he purposely, behind that mission, behind that mission of creating the world, God, he wanted a man to rule the world.
Hallelujah.
Praise God.
Amen.
So that was behind
Kwa hiyo hicho ndicho ambacho kilikuwa nyuma
of his creation.
ya uumbaji wake.
So God did not plan to create the world
Kwa hiyo Mungu hakupanga kuumba ulimwengu bila sababu.
for no reason. Praise hallelujah. So that's why among the creation, a man was the last.
Ndio maana kati ya viumbe mwanadamu ndiye alikuwa wa mwisho.
Mm-hmm. Yeah.
Praise God.
Amen.
Sifu Mungu, haleluya.
Yes. Are we together?
Tuko pamoja.
Meaning, God, he made everything that he wants in this world.
Maana yake Mungu alifanya kila alichokitaka katika huu ulimwengu, lakini nyuma ya uumbaji wake ilikuwa ni mwanadamu.
But behind his creation, it was a man. It was a man.
Ilikuwa mwanadamu.
Praise God. That was a behind.
Hicho ndicho kilikuwa nyuma.
So meaning God, he did not create the world for no reason.
Kwa hiyo maana yake Mungu hakuumba ulimwengu bila sababu, kwa ajili ya maonyesho.
For fashion show. He used to have a something behind his creation.
Alikuwa na kitu fulani nyuma ya mkakati wake.
So what was behind creation?
Kwa hiyo nini kilichokuwa nyuma ya uumbaji wake?
It was a man.
Ni mwanadamu.
It was a man.
Ilikuwa ni mwanadamu.
That was a behind.
Hicho ndicho kilikuwa nyuma yake.
He created, he did all the marvelous thing.
Aliumba akafanya vitu vyote vya kushangaza, vitu vikubwa.
A great thing. At the end of the day, it's not angel speak.
Lakini mwisho wa siku sio malaika alizungumza,
It's not any kind of angel speak.
sio malaika wa aina yoyote aliyezungumza, sio shetani alizungumza, sio miti ilizungumza, sio ng'ombe walizungumza, sio samaki walizungumza,
It's not the Satan speak. It's not the tree speak. It's not the cloud speak. It's not the fish speak. It's not the mountain speak. But God, he speak.
lakini Mungu alizungumza
Praise hallelujah. His desire to create the world.
matamanio yake.
Praise hallelujah. He said, let us make a man
Amen.
Akasema acha tumfanye mtu kwa sura yetu.
with my own image. That was that word from the mouth of God.
Hilo neno lilitoka katika kinywa cha Mungu.
Because even angel, they don't understand why he created the world.
Kwa hiyo hata malaika walikuwa hawajui kwa nini Mungu anaumba ulimwengu, lakini ndani ya moyo wa Mungu
But in the heart of God, he has a man.
alikuwa na sababu.
He has a man.
Alikuwa na mtu.
He has a man.
Alikuwa na mtu.
So he finished everything, all the plan, but purposely behind his creation was a man.
Kwa hiyo alimaliza kila kitu, mipango yote kwa makusudi. Nyuma ya uumbaji wake ilikuwa ni mwanadamu.
Praise God.
Amen.
Sifu Mungu, haleluya.
So meaning,
Kwa hiyo maana yake
his desire makes him create the world.
matamanio yake yalimfanya kuumba ulimwengu.
So the desire of God from beginning, it was not to create the world.
Kwa hiyo matamanio ya Mungu tokea mwanzo ilikuwa sio kuumba ulimwengu, ilikuwa ni mwanadamu kutawala ulimwengu.
It was a man to rule the world. Are you getting my point? My point? Yes. So what God he wanted
Kwa hiyo alichokihitaji Mungu kutoka kwa mwanadamu, mawasiliano.
from man? Communication. Praise God. Hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
Amen.
Listen to me. God, he said, I give Adam everything, rule and control.
Mungu akasema nimempa Adamu kila kitu, tawala, lakini nachokihitaji wewe uwe rafiki yangu,
But what I need, you to be my friend, to communicate me and you.
Hallelujah.
tuwasiliane mimi na wewe, tuwasiliane.
To communicate. So we can talk. So that when I need to have good time,
Kwa hiyo ili wakati napohitaji kuwa na muda wangu mzuri,
so I can come to have a story with you
naweza nikaja nikafanya mazungumzo na wewe katika ulimwengu.
in this world. Praise God. So God, he prepared the place because he wanted to visit a man.
Kwa hiyo Mungu aliandaa mahali kwa sababu alitaka kumtembelea mwanadamu, kwa sababu ndio maana alimuondoa mwanadamu kutoka kwenye moyo wake kwa kupitia pumzi yake.
That's why he removed a man from his heart, from his breathing. Praise God, hallelujah.
Amen.
Amen.
Are we together?
Tuko pamoja.
Adam, he was not come from this land.
Adamu kutokea kwenye hii ardhi,
Adam, the J. Adam was from the heart of God.
Adamu halisi alitokea kwenye moyo wa Mungu.
That's why me and you, we are a breathing of God.
Ndio maana mimi na wewe ni
Yes.
So God, what he wanted, I don't know what I'm saying.
pumzi ya Mungu. Kwa hiyo Mungu alihitaji nini?
We
Sijui kama unaelewa
What he
understand.
ninachokisema.
wanted is not an animal.
Mungu alitaka nini? Sio wanyama,
What he wanted, not a tree. What he wanted is not a fish.
sio miti. Alichokihitaji sio samaki, sio milima,
What he wanted, not a mountain. He wanted him and Adam to communicate.
lakini alihitaji yeye na Adamu waweze kufanya mawasiliano
Amen. Hallelujah. Praise God. And they visit together.
na kukutana, na Adamu amtambue yeye kwamba huyu ndiye Mungu wangu, ndiye Bwana wangu.
And Adam to acknowledge him. That is my God. Is my Lord. Praise God. Hallelujah.
Amen.
Sifu Mungu, haleluya.
Are we together?
Yes.
That was behind.
Tuko pamoja. Hicho ndicho kilikuwa nyuma.
So the great was not the world.
Kwa hiyo ukuu
The great was something that was behind a creation.
kikuu ilikuwa sio ulimwengu, bali ni ile iliyokuwa nyuma ya uumbaji.
Praise God. What's the great?
Nini kilichokuwa kikuu?
Man.
Mwana.
Praise God. Hallelujah. So the great was not a creation.
Kwa hiyo ukuu sio uumbaji, kikubwa ilikuwa ni Adamu.
The great was Adam.
Because God, he created the world purposely for Adam.
Kwa sababu Mungu aliumba ulimwengu kwa makusudi ya Adamu.
So the world cannot be bigger more than Adam.
Kwa hiyo ulimwengu hauwezi kuwa mkubwa kuliko Adamu, kwa sababu kusudi la Mungu ilikuwa sio ulimwengu
Why? Because the purpose of God was not the world, was Adam.
Hallelujah.
bali ni Adamu.
Praise God, hallelujah.
Amen.
Are we together? And what God he wanted.
Kwa Mungu alihitaji nini?
If the angel they worship me,
Kwa hiyo malaika wakiniabudu,
so I can have time to visit there, Adam.
kwa hiyo naweza kupata muda wa kwenda kumtembelea Adamu na tukazungumza pale ulimwenguni, tukazungumza, sio kitu kingine Mungu alichokihitaji.
We can talk in the world. We can talk together. Nothing else God wanted. So I'm telling you, behind your decision to accept Jesus is more powerful more than relationship.
Kwa hiyo nakwambia, nyuma ya maamuzi yako ya kumpokea Yesu kuna nguvu zaidi
More than relationship.
kuliko mahusiano yako.
So it may look that your relationship with Christ,
Kwa hiyo inaweza kaonekana kwamba
Hallelujah.
it may look you are praying hard, you are praying hard, you are fasting, but what is behind?
inaweza kaonekana unaomba kwa bidii, unafunga sana, lakini ni nini kiko nyuma ya matamanio yako?
What is behind is greater more than your prayer.
Kilicho nyuma yako ni kikubwa kuliko.
I.
That's why Adam, he was a greater more than creation.
Ndio maana Adamu alikuwa ni mkubwa kuliko uumbaji.
So no matter how much you are praying,
Kwa hiyo haijalishi unaomba kiasi gani,
but your prayer cannot be powerful more than your decision behind.
lakini maombi yako hayawezi kuwa na nguvu kuliko matamanio yako
More than your desire. More than your desire behind your decision.
nyuma ya maamuzi yako.
Praise God, hallelujah. So no matter how much you pray, how much you pray, your prayer cannot be powerful more than your desire.
Kwa hiyo haijalishi kwa kiasi gani unaomba, maombi yako hayawezi kuwa na nguvu zaidi ya matamanio yako.
God created everything in the world.
Mungu aliumba kila kitu katika ulimwengu,
But the world is not the best before God more than desire.
lakini ulimwengu sio mzuri kwa mbele za Mungu kuliko matamanio yake.
What is the desire of God?
Hallelujah.
Matamanio yake
Amen.
A man.
alikuwa ni nini? Ni mwanadamu.
Are you getting something now?
Yes. Yes.
Unapata kitu fulani sasa.
I was a man.
Ilikuwa ni mwanadamu.
Yeah.
So it may look now.
Kwa hiyo inaweza kaonekana sasa, wakati mwingine unashangaa, kuna baadhi ya watu wanaomba,
That's why sometimes you wonder. There's some people, they are praying, they are prayer warrior, they are very active, even in the work, automatically, immediately.
ni mashujaa wa maombi,
You find that man being taken with the wind.
ghafla unakuta huyo mtu amechukuliwa.
Why?
Kwa nini?
Something was behind his decision.
Kuna kitu kilikuwa nyuma yake, nyuma ya maamuzi yake.
What I've said, what makes you to marry a woman
Nimesema nini? Kinachokufanya umuoe mwanamke
is more powerful more than relationship that you have.
kina nguvu kuliko yale mahusiano mnayokuwa nayo.
That thing can break relationship.
Hicho kitu kinaweza kavunja mahusiano.
That thing can break what? Relationship.
Hilo jambo linaweza likavunja mahusiano.
Praise God. Why you marry?
Kwa nini?
Because she was a slim.
Nilimuoa kwa sababu ni mwembamba.
That was your desire to marry.
Hayo yalikuwa ni matamanio ya kumuoa.
Now, you don't know one day he'll be fat.
Lakini sasa hukujua kama siku moja atanenepa.
He become fat like the son like la Michelin. Like Michelin. Praise God.
Iye.
So now you sit here
Wewe sasa umekaa namna hii
and your desire is so louder.
na matamanio yako yanapiga kelele sana
This is not a woman I wanted.
kwamba huyu sio mwanamke ndiye mhitaji.
With all the way you speak,
Pamoja na maneno yote uliyozungumza ulipokuwa ukimuoa, maneno yote uliyozungumza na fedha zote ulizozitoa kwao,
when you are marrying her, with all the way you speak, with all the money you paid his home, but now you just like,
lakini sasa unaangalia,
because your desire is more powerful more than relationship.
kwa sababu matamanio yako yana nguvu zaidi kuliko kwenye mahusiano yako.
Hallelujah.
Praise God.
Sifu Mungu, haleluya.
So now I'm seeing a different woman now.
Wanaanza kumuona mwanamke tofauti sasa.
Is it Mary?
Je, huyu ndiye Mary?
Is it Francisca?
Huyu ni Francisca? Hapana,
No, this is not the woman I wanted.
huyu sio yule mwanamke nilikuwa namhitaji.
Praise God. So you will start now going outside sleeping with a slim.
Sasa utaanza kuona unatoka nje ya ndoa na kwenda kulala na wanawake wembamba, kwa sababu ndani ya moyo wako kulikuwa kuna matamanio ya wanawake wembamba.
Because in your heart, you have a picture of slim. Slim women. When he's asking, me, you start now vomiting now the truth.
Sasa anapokuuliza sasa unaanza kusema ukweli.
Now, after her being fat.
Sasa baada ya yeye kuwa mnene,
Sasa umeharibika kweli yani. Umeharibika kweli yani. Akamwambia, si nimezaa ndio maana niko hivi jamani. Si mtoto wako ameniharibu. Akamwambia, hamna bwana. Mbona hizo kizaa wako hivyo bwana?
Anyway, now that lady will lose beauty to you.
Sasa yule mwanamke amepoteza uzuri wake kwako.
Woman, you are here. Man, you are here. Be careful.
Mwanamke uko hapa, mwanaume uko hapa, uwe makini.
Hallelujah. Amen. Woman, you are here. A man, you are here.
Mwanamke uko hapa, mwanaume mko hapa, muwe makini.
Be careful. I pray, woman, you are here. A man, you are here. Be careful.
Wanawake mko hapa na wanaume mko hapa, muwe makini.
Now I'm giving you the heavy thing.
Sasa nawapa vitu vizito.
I'm saying your desire is more powerful more than the relationship you have.
Nasema matamanio yako yana nguvu kuliko mahusiano ulionayo.
Praise God. Hallelujah.
Amen.
Are we together?
Tuko pamoja?
Yes.
Praise God. Hallelujah.
Amen.
So at the end of the day, because a man, he came to you
Kwa hiyo mwisho wa siku mwanaume anapokuja kwako kwa sababu ya umbo,
because of shape, one day you find your shape dropping.
siku moja ataona umbo lako linayeyuka.
Become a man, he can see like this.
Kwa mwanaume anaweza akaa namna hii, unapita namna hii.
You are passing like this.
What happened?
I don't know why I married this woman. I married this woman.
Sijui kwa nini nilimuoa huyu mwanamke.
I don't know if we last.
Sijui kama tutaishi muda mrefu kwa kweli.
If I could knew one day it'd be like this,
Kama nilijua siku moja atakuwa namna hii, nisingelimuoa huyu mwanamke.
I could not marry this woman. So man, he was changing his behavior inside.
Kwa hiyo mwanaume anaanza kubadili tabia yake ndani.
Why?
Kwa nini? Kwa sababu matamanio nyuma ya maamuzi yana nguvu.
Because the desire behind decision is powerful. Powerful.
Yana nguvu.
It's what? This is a very inner secret.
Hii ni siri ya kina sana.
You can't get anywhere. It's a heaven.
Hauwezi kuipata mahali popote, ni mbinguni tu.
Praise God, hallelujah. Are you hearing me? Now you are saying that now this is another new thing to us.
Unanisikia? Sasa unasema baba, sasa hichi ni kitu kingine kabisa kwetu.
This is a teaching we wanted now.
Sasa haya ndio mafundisho tuliyoyataka.
Because now it's helping us to come out from, to be careful.
Kwa sababu sasa unatusaidia tuwe makini.
Okay. We can see now
Kwa hiyo tunaweza tukaona sasa
what was the desire of God
nini kilichokuwa matamanio ya Mungu
to the world.
kwa ulimwengu.
What was God desired to create the world?
Nini ilikuwa ni matamanio ya Mungu kuumba ulimwengu?
Was who?
Ilikuwa ni nani?
So who is powerful?
Kwa hiyo ni nani mwenye nguvu zaidi?
Creation and man.
Uumbaji au mwanadamu?
Who is valued before God?
Nani mwenye thamani mbele za Mungu?
Your desire
Matamanio yako ya kumfuata mwanaume kwa sababu alikuwa ni mzuri wa uso, rafiki yangu, hayo yana nguvu zaidi kuliko hata mahusiano yenyewe.
of following a man, if it was because of his handsome, my dear, is more powerful more than relationship. Praise God. Are we together?
Tuko pamoja?
Because this man, one day anything can happen.
Kwa sababu huyu mtu siku moja chochote kinaweza katokea.
Unashangaa tu ulikuwa umemwoa, alikuwa yuko vizuri, na ndevu zimekuja, ndevu zinakuja na mvi kama Jobu vile mvi. I'm walking with the old man.
Natembea na mzee,
Laana gani? You can't kiss him again.
hawezi kumbusu tena.
Because now you are seeing an old man.
Kwa sababu sasa unamwona mzee,
You feel shy even to go with him to the part of your friends.
unaona aibu hata kwenda kwenye shughuli za marafiki zako.
Shughuli. I'm sorry because that day, that nani, my husband sorry because there's a meeting with my friend there, so I will come here. It's a part, you say meeting. So I can escort you. Ah, no, it's okay, it's okay. The friend come to pass to me, you come to take me.
Anaweza akikwambia nataka nikusindikize, unamwambia hapana, hapana, kuna rafiki yangu atakuja hapa atanipitia, tutaenda wote.
You are escaping him.
Unamkwepa.
Because now the day when you are in the relationship and they accept to be made with him,
Kwa sababu ile siku ambayo ulipompokea ili uolewe na yeye alikuwa laini laini sana.
he was a smooth. Very smooth. Oh, you have never seen this thing.
Haujaona hivi vitu hivi.
So now it's in the marriage now. You're in the marriage.
Sasa uko kwenye ndoa,
Unakuta mvi zinatoka mvi, sio ndevu nyeusi. Balaa gani hili?
Upala nini?
Eh?
Upala ghafla.
Walaza unatokea ghafla.
Balaa gani sasa hili tena hili? So umeenda mwenyewe binafsi, yeye mwenyewe labda hajui. He don't know what was desire you to be with him.
hakujua matamanio ya wewe kuwa na yeye.
So at the end of the day, he's feeling comfortable, just anaziachia ndevu zake hapa.
Sasa mwisho wa siku anajisikia tu vizuri, anaziacha.
When I'm going to I feel even shy. You feel shy. And
Unaona aibu unapokuwa naye.
yes, is it your, even if you can't tell people with my husband.
Hata huwezi kuambia watu kwamba huyo ni mume wako.
But if it's your husband, hey, it's him, it is him.
Wakiuliza huyu ni mume wako, wanasema ndio, ndio ni yeye.
Until they ask you.
Mpaka wamekuuliza.
Praise God.
Sifu Mungu, haleluya.
Are you know what I'm saying?
Unasikia ninachokisema?
Praise God, hallelujah. Kama ni wengine umezaa wanakuwa nao wanazeeka nao, wanakuwa mpaka huko wanakuwa wako vizuri. Mimi bado binti miaka 25 huyo na mimi jamani, tutafika kweli safari mbona ndefu sana. Sasa akiwa akizeeka zitakuwa nyekundu hizo.
Yeah.
Praise God. I said your desire behind decision
Nimesema matamanio yako nyuma ya maamuzi yana nguvu sana.
is more powerful. Praise God.
Amen.
Are we together?
Yes.
Sometimes you may be here in this family.
Wakati mwingine unaweza kuwa kwenye familia hii, unaona mtu ameungana na familia hii, anajishughulisha sana, makini, lakini
You find someone joining this family. It's very active. Very active. Very good in prayer. But his desire is more powerful more than his life that is living.
matamanio yake yana nguvu zaidi kuliko maisha anayoishi.
He may look with truly outside.
Anaweza kaonekana halisi nje, anaweza kaonekana amemaanisha kwa nje, kila anachokihitaji hakijatokea.
He may look with mean outside. What the thing that he wanted did not come. You see, start giving up.
Unaona anaanza kukata tamaa.
Why?
Kwa nini?
There's a desire behind the decision of joining this family to serve God.
Kulikuwa na matamanio nyuma ya maamuzi ya kuungana na familia hii ya kumtumikia Mungu.
A little trap,
Mtego kidogo tu,
you go out.
anatoka nje.
Why?
Kwa nini?
There was something he was expecting to be here.
Kuna kitu alikuwa anakitarajia kilichomfanya awepo hapa.
Anasema kilichotarajiwa kifanyaje?
Kichelewa.
Kikichemoni And there is something you were expecting.
Kuugua. Kwa kuna kitu ulikuwa unatarajia,
Kikichelewa moyo huugua. Na moyo ukiugua ndio unafanya maamuzi nini? Praise God. Kwa sababu kuna kitu ambacho ulikuwa umetarajia. There was something that make you to be in POG.
Kuna kitu kilikuwa kinakufanya uwepo POG.
So kinapochelewa watu wanaona wamekuja kumtumikia Mungu, kujifunza and everything. Praise the Lord. You are very active but kuna kitu ndani yako. Kwa kinapokuwa kile kitu, praise the Lord, kinachelewa, haukioni. You start having other excuse.
Unaanza kuwa na udhuru mwingine.
Your heart cannot lie.
Moyo wako hauwezi kudanganya.
Praise the Lord. Your desire behind the decision cannot lie.
Yes.
Matamanio yaliyo nyuma ya maamuzi yako hayawezi kudanganya.
So when God,
Kwa hiyo pale ambapo Mungu
he visited Abraham,
alipomtembelea Ibrahimu, kulikuwa na kusudi nyuma yake.
there was a purpose behind. There was a desire.
Kulikuwa na matamanio nyuma yake.
Behind. So meaning, God, when he visited Abraham, to multiply him was not the desire of God.
Kwa hiyo maana yake Mungu alipomtembelea Ibrahimu kumzidisha ilikuwa sio matamanio ya Mungu.
There was something God, he wanted to create a unique nation
Kulikuwa kuna kitu Mungu alitaka kulitengeneza taifa la kipekee
in his heart of Abraham,
katika moyo wa Ibrahimu, katika ulimwengu huu.
in this world. Praise God. Hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
So the purpose of God to make Abraham to be my his friend, nothing else, was what?
Kwa hiyo kusudi la Mungu ya kumfanya Ibrahimu kuwa rafiki yake sio kitu kingine,
To build a unique nation.
Yes, to build a unique nation.
kutengeneza taifa la kipekee.
So he went to Ibrahim, he made him to be a friend purposely.
Kwa hiyo alienda kwa Ibrahimu na kumfanya awe rafiki yake, lakini kwa kusudi.
There was a desire behind his decision.
Kulikuwa na matamanio nyuma ya maamuzi yake.
That decision, that desire, we are seeing now the nation Israel.
Yale matamanio, yale maamuzi, yale matamanio tunayaona sasa, taifa la Israeli.
Praise God.
Sifu Mungu, haleluya.
Amen.
Are we together?
Tuko pamoja.
And we are calling the only nation we are calling holy nation.
Taifa pekee tunaloliita taifa takatifu.
Praise God. Hallelujah. That's why the Bible, if you read the Bible,
Ndio maana ukisoma Biblia yako kitabu cha Isaya, Isaya sura ya 41 na mstari wa 8.
Isaiah 41 verse 18.
Nawe Israeli mtumishi wangu Yakobo niliyekuchagua, mzao wa Ibrahimu rafiki yangu.
Mzao wa nani?
Wa Ibrahimu.
Wa Ibrahim rafiki yangu. So Jacob, I'm working with you purposely.
Kwa hiyo Yakobo, natembea na wewe kwa kusudi kabisa, kwa sababu nilikuwa na rafiki na matamanio yangu yalikuwa nyuma ya rafiki yangu.
Because I used to have a friend. And my desire is behind my friend. Praise the Lord. There was a desire me to choose Ibrahim.
Kulikuwa kuna matamanio ya mimi kumchagua Ibrahimu.
Because Ibrahim, he was worshiping idol like other people.
Kumbuka Ibrahimu alikuwa anaabudu miungu kama watu wengine, kwa sababu msingi wa Ibrahimu ulikuwa sio Mungu halisi.
Because the background of Ibrahim is not God. The background of Ibrahim,
Msingi wa Ibrahimu
he was worshiping idol.
alikuwa anaabudu miungu.
Who the Kaldayo.
Praise God. It's not God who teach Ibrahim to pay a sacrifice.
Sio Mungu alimfundisha Ibrahimu kutoa sadaka.
Abraham, he knew because he used to have a relationship with the idol before meeting God.
Ibrahimu alijua kwa sababu alikuwa na mahusiano na miungu kabla ya kukutana na Mungu.
So he understood about offering.
Kwa hiyo alielewa kwa habari ya kutoa sadaka.
Praise God, hallelujah. Are we together? He understood about offering.
Alikuwa na uelewa wa kutoa sadaka.
Praise God, hallelujah.
Amen.
Where this understanding he gets is not God teach.
Ufahamu huo aliupata wapi? Sio Mungu alimfundisha.
No, he was worshiping other God.
Alikuwa anatumikia miungu mingine.
But when God, you know, God is above all men.
Unajua Mungu yuko juu ya wanadamu wote.
And the God, he can use even a witch doctor.
Namaanisha kwamba Mungu anaweza akatumia hata waganga kama ana kusudi nyuma ya ule mkakati.
If he has purpose behind that mission. If God is saying, now I want to bring revolution in this nation, but the man only I can use
Kama Mungu alisema sasa ninahitaji kuleta mapinduzi katika taifa hili, lakini mtu pekee anayeweza kumtumia ni mganga wa kienyeji.
is this witch doctor. Praise God. He can use.
Anaweza akamtumia.
He can use. That's God.
Huyo ndiye Mungu.
He's more powerful.
Ni mwenye uweza sana.
Praise God. He's more powerful.
Ni mwenye uweza sana.
Why?
Kwa nini?
What makes God to be powerful?
Nini kinamfanya Mungu awe na nguvu?
His desire is behind the mission.
Ni kwa sababu ya matamanio yaliyoko nyuma ya mkakati wake.
Are we together?
Tuko pamoja?
Meaning the desire of God is more powerful.
Maana yake matamanio ya Mungu yana nguvu zaidi.
His desire of God can make God to do anything.
Matamanio ya Mungu yanaweza kumfanya Mungu afanye chochote kwa sababu ana matamanio.
Because he has a desire. That desire makes God to choose anyone he wants.
Matamanio yake yanamfanya anamchague yoyote anayemtaka.
That's why he did not choose Abraham because Abraham was perfect.
Sio kwa sababu Ibrahimu alikuwa ni mkamilifu.
But God went to Abraham to make him a friend.
Mungu alienda kwa Ibrahimu na kumfanya kuwa rafiki.
And Abraham, he obeyed God.
Na Ibrahimu akamtii Mungu.
Praise hallelujah. Are we together? He obeyed God.
Kwa pamoja akamtii Mungu.
Pray. But there was a purpose
Lakini kulikuwa na kusudi
behind that relationship.
nyuma ya yale mahusiano, nyuma ya maamuzi ya Mungu kumchagua Ibrahimu.
Behind the decision of God to choose Abraham. What was the desire of God?
Nini ambacho kilikuwa ni matamanio ya Mungu?
Eh?
To make a unique nation.
Yes, to create a unique nation.
Kutengeneza taifa la kipekee.
And the people in the world, that nation,
Na watu wa ulimwengu, lile taifa wataliita taifa takatifu.
they will call a holy nation. Because why is there a holy nation?
Kwa hiyo kwa sababu gani Israeli ni taifa takatifu?
Because it was come from the heart of God.
Ni kwa sababu lilitoka kwenye moyo wa Mungu.
Praise God, hallelujah.
Amen.
The only nation was coming from the heart of God.
Taifa pekee lilotoka kwenye moyo wa Mungu kwa kusudi kabisa
Purposely was what? Israel.
ilikuwa ni Israeli.
Are we together?
Tuko pamoja?
Are we together?
Tuko pamoja.
Even us, we receive the grace from where?
Hata sisi tumeipokea neema kutoka wapi?
Where?
Israel.
Israeli.
Praise God, hallelujah. Are you hearing me?
Unanisikia?
Praise God, hallelujah. So meaning, my dear lovely sons and daughters in Christ, think twice.
Kwa hiyo maana yake, wanangu wapendwa na binti zangu katika Kristo, fikiri mara mbili.
What was the desire behind the decision of accepting Jesus to be your Lord and Savior?
Nini kilikuwa matamanio yako nyuma ya maamuzi yako ya kumpokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wako?
Will give you assurance, praise the Lord, of staying here
Itakupa uhakika wa kuendelea kubakia hapa au kutembea na Yesu.
or walking with Jesus. You may not understand why among all the disciples of Jesus Christ,
Unaweza usielewe kwa nini kati ya wanafunzi wote wa Yesu Kristo ni Petro pekee alishambuliwa.
it's only Peter he was attacked. We are seeing Peter in every scripture.
Tunamwona Petro kwenye maandiko mengi, tunamwona Petro anaingia kwenye mtego
We are seeing Peter. He's a man who got into the trap. We are seeing Peter being rebuked with Jesus Christ.
akikemewa na Yesu Kristo.
We are seeing Peter doing a mistake, lying.
Tunamwona Petro akifanya makosa ya kudanganya, sio Yona, sio Yakobo, kwa sababu ndani ya Petro kulikuwa na matamanio ya Yesu Kristo kwamba kumfanya awe ni mwamba wa kanisa.
We don't see Jonah. We don't see Jacob. Because inside Peter, there was a desire of Jesus Christ to make him the rock of the church. So therefore he knew the only man that will become a rock of the church
Shetani alijua ndiyo mtu pekee atakayefanyika kuwa mwamba wa kanisa ni Petro.
is Peter. Is Peter. That's why the target of the devil was not for Jonah.
Ndio maana mlengo wa shetani ulikuwa sio kwa ajili ya Yohana.
No, the foundation was not for Jonah. The foundation was not for Jacob.
Msingi haukuwa kwa Yohana. Msingi haukuwa kwa Yakobo.
The foundation was not for any disciple there.
Msingi haukuwa kwa mwanafunzi yoyote pale.
But the foundation, I you know what I'm saying? The foundation was for Peter
Msingi ulikuwa ni kwa Petro kuwa mwamba wa kanisa.
to become a rock of the church. And the devil, he knew it.
Na shetani alijua hilo kwamba huyu Petro huyu Petro huyu ni mwamba wa kanisa.
This Peter, this Peter, this Peter is the rock of the church. Who is the rock of the church?
Nani ambaye ni mwamba wa kanisa?
Eh? My dear, Even if you are under man of God, like the way you are under me, listen to me.
Mpendo wangu, kama uko chini ya mtumishi wa Mungu au uko chini yangu, nisikilize.
My circumstance, my trial, my mistake is because of the greatness that God put inside of you.
Hali zangu, majaribu yangu, makosa yangu ni kwa sababu ya ukuu ambao Mungu ameuweka ndani yangu.
Praise God, hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
Amen.
Are you know what I'm saying? Praise God, hallelujah.
Amen.
So that's why the Bible is telling us the only man who see and speak,
Kwa hiyo ndio maana Biblia inatuambia mtu ambaye aliona na kuzungumza, mtu wa kwanza ambaye aliona,
the first man who see and the one who knew Jesus is the Son of God.
aliyejua kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, hakuna yeyote pale.
No, no one. It was who?
Ilikuwa ni nani?
It was who? Peter. It was Peter.
Ilikuwa ni Peter.
Why was it Peter? There was a mission of God.
Kwa nini ilikuwa ni Petro? Kwa sababu kulikuwa na mkakati wa Mungu
Praise God, hallelujah. To make Peter become the rock of what? Of the church.
kumfanya Petro awe ndiye mwamba wa kanisa
Praise God, hallelujah. And others that will follow.
na wengine watamfuata.
Praise God, hallelujah. Are we together? Even when Jesus went to pray in the mountain, the first man to see the Elijah and the Moses, it was a Peter.
Hata Yesu alipoenda kuomba mlimani, mtu wa kwanza kabisa kumwona Elia na Musa ilikuwa ni Petro.
Praise God, meaning there was a something in the heart of Christ Jesus about Peter.
Kwa hiyo maana yake kuna kitu ndani ya moyo wa Yesu Kristo kuhusiana na Petro.
That's what I see. The church you are seeing in the world,
Ndio maana kanisa unaloliona ulimwenguni kote,
Peter is the rock.
Petro ndiye mwamba.
So he not face the battle for no reason.
Kwa hiyo kupitia vita bila sababu, kulikuwa na sababu.
There was a reason. When devil look, he said,
Shetani alipotazama akasema hapana, Petro huyu
Peter. There was something.
kuna kitu.
Praise God, hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
Are we together?
Tuko pamoja?
Why I'm saying this?
Kwa nini nasema hili?
Us as a Christian, most of us, we may look we are Christian,
Sisi kama Wakristo, wengi wetu tunaweza tukaonekana tu Wakristo,
but our desire cannot lie.
lakini matamanio yetu hayawezi kudanganya.
If you want to know your desire cannot lie,
Ukitaka kujua matamanio yako hayawezi kudanganya, tuko safarini.
we are in the journey. We are in the journey.
Tupo safarini.
Praise God, hallelujah. Are we together? You know what I'm saying?
Unasikia ninachokisema?
You know what I'm saying? So it depends when you accept Jesus,
Kwa hiyo inategemea ulipompokea Yesu,
you accept him for what purposely?
ulimpokea kwa kusudi gani maalum?
Praise God, hallelujah. What purposely?
Kwa kusudi gani?
That desire
Yale matamanio
of accepting Jesus
ya kumpokea Yesu
will assure your journey.
yatakuhakikishia safari yako,
Will assure your true Christianity.
yatakuhakikishia Ukristo wako wa kweli.
If was a something,
Kama kulikuwa kuna kitu fulani, kama ilikuwa ni kitu fulani, kama kulikuwa kuna kitu fulani nyuma ya maamuzi yako, hicho kitu kina sauti kubwa.
if was a something behind your decision, that thing is louder. No matter how you pray, no matter how you fast.
Haijalishi kwa kiasi gani utaomba, haijalishi kiasi gani utafunga.
I've seen people in this family.
Nimeona watu katika familia hii wakitoka nje wakiwa imara sana,
They were looking outside. They are very strong in prayer. They are looking outside.
kwa nje wanaonekana wako imara kwenye maombi, ni mashujaa wa maombi, wanampenda Yesu Kristo, wanaipenda kweli.
They are very strong in prayer. They are prayer warrior. They are here for Jesus Christ. They are here for Jesus. They love the truth. Praise God, hallelujah. My dear, no matter how Prophet Sanga can preach the truth,
Sifu Mungu, haleluya. Haijalishi kiasi gani Nabii Sanga kahubiri kweli,
but your desire is powerful more than the truth.
lakini matamanio yako yana nguvu kuliko hiyo kweli.
Once your truth, the truth of Christ,
Pale ambapo ukweli ya Kristo,
praise God, one day the truth of Christ Jesus
siku moja kweli ya Yesu Kristo itakuwa haina kazi.
will become useless. Why?
Kwa nini?
There was something you wanted.
Kuna kitu ambacho uko unakihitaji
You don't get. So now all the teaching say, even people, they are Sang is teaching the truth.
na ukikipata utasema kwa watu kwamba pale Nabii Sanga anafundisha ukweli.
Your answer will be like this. Even if he's teaching the truth, are you going to eat the truth?
Jibu lako litakuwa kwamba hata kama anafundisha kweli, utaenda kula kweli?
Are you going to eat the truth?
Je, unaenda kula kweli?
Oh, my dear, you must be careful.
Mpendwa, lazima uwe makini.
Praise God, hallelujah. If you follow the truth, eat the truth.
Mungu asifiwe, haleluya. Kama umefuata kweli, kula kweli.
Praise God. But if purposely
Lakini kama kusudi lako ulimkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wako, na kwa kusudi maalum,
you accept Jesus to be your Lord and Savior, and purposely your desire is to have a relationship, nothing else.
maamuzi yako nayo kuwa na mahusiano na sio kitu kingine.
Your desire to accept Jesus is to have a relationship.
Matamanio yako ya kumkubali Yesu Kristo ni kuwa na mahusiano, hakuna kitu kingine, hakuna kitakachoweza kukubadilisha,
Nothing else. Nothing will change you. Because the relationship is not done.
kwa sababu mahusiano hayawezi kufa.
Praise the Lord.
Mungu asifiwe, haleluya.
Meaning relationship you are saying about it, remove the true relationship.
Mahusiano ya kweli, mahusiano ya kweli,
The true relationship. The meaning of the true relationship.
maana ya mahusiano ya kweli,
Remove money.
ondoa pesa, ondoa uponyaji, ondoa magari, ondoa nyumba, ondoa mahitaji yako, ondoa kila kitu, ondoa nguo.
Remove healing. Remove car. Remove house. Remove your needs. Remove everything. Remove clothes. Relationship, the meaning is something, is you and God.
Mahusiano maana yake ni kwamba ni wewe na Mungu.
Meaning you can't allow anything to interrupt the relationship.
Maana yake hakuna chochote ambacho kinakuruhusu kuingilia mahusiano yako, uwe hauna pesa ama unayo pesa.
Whether you don't have money or you have it. That's why Abraham, he had relationship with God.
Ndio maana Ibrahim alikuwa na mahusiano na Mungu.
It was easy to remove even Isaac.
Ilikuwa ni rahisi hata kwake kutoa Isaka,
Because Isaac, if God is there, I must remove you.
kwa sababu kama Isaka Mungu ameniambia nikutoe wewe,
My relationship is more valuable more than your Isaac.
mahusiano yangu mimi na Mungu yana umuhimu kuliko Isaka.
So meaning, nothing is more valuable in relationship.
Kwa hiyo maana yake ni kwamba hakuna chenye thamani katika mahusiano
If it was your desire.
kama hayo ndio yalikuwa matamanio yako.
If that was a desire.
Kama hayo ndio matamanio yako.
Praise the Lord. If your desire is Jesus to be your Lord and Savior and to have relationship.
Kama matamanio yako ni Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wako na kuwa na mahusiano.
Praise the Lord.
Mungu asifiwe, haleluya.
I mean,
Namaanisha
if you are in marriage, you marry a woman because of a relationship.
kama upo kwenye ndoa, umemuoa mwanamke kwa sababu ya mahusiano,
Praise the Lord. Whether you don't have money
iwe hauna pesa ama una pesa,
or you have money, your love cannot change.
upendo wako hauwezi kubadilika.
Nothing can break the true relationship.
Hakuna kitakachozuia mahusiano ya kweli.
Nothing can break relationship. True relationship.
Hakuna kitakachovunja mahusiano.
Nothing can break the true relationship.
Hakuna kitakachovunja mahusiano ya kweli.
Nothing.
Hakuna.
That's why nothing break the true relationship between God and Abraham.
Na ndio maana hakuna kilichovunja mahusiano ya kweli kati ya Ibrahimu na Mungu.
Even when Isaac, he came,
Hata pale Isaka alipokuja,
God said, I think you love too much Isaac more than me.
Mungu akasema, nafikiri unampenda Isaka kuliko mimi, nipe Isaka.
Give me, no, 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 this is nothing to me.
Akasema hapana, hapana, hichi si chochote kwangu.
He don't know where I'm coming from between me and you, God.
Hajui nilipotokea na wewe Mungu.
He don't, this is nothing to me.
Huyu sio lolote.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe, haleluya.
So meaning, God and Abraham, they used to have the relationship.
Maana yake ni kwamba Mungu na Ibrahimu walikuwa na mahusiano.
A true relationship
Mahusiano ya kweli
cannot be broken.
hawezi kuvunjika.
That is the meaning of true relationship.
Na hiyo ndiyo maana ya mahusiano ya kweli.
Whether there's the money
Iwe kuna pesa au hakuna pesa,
or not money, the true relationship remains there.
mahusiano ya kweli yanabaki pale.
Whether there's a rain or no rain, the true relationship is more powerful.
Iwe kuna mvua au hakuna mvua, mahusiano ya kweli bado yanabaki kuwa na nguvu zaidi.
It's more powerful because the true relationship.
Yana nguvu zaidi kwa sababu ni mahusiano ya kweli.
That is the meaning of true relationship.
Na hiyo ndiyo maana ya mahusiano ya kweli.
Praise God.
Mungu asifiwe, haleluya.
Okay, what was behind God to send his only begotten son?
Kwa hiyo nini kilikuwa nyuma ya Mungu ya kumtuma mwana wake wa pekee?
Praise God.
Mungu asifiwe, haleluya.
Listen to me.
Nisikilize.
People, they think the mission of God to send
Watu wanafikiri mkakati wa Mungu
his only begotten son to the world is to see the eternal life.
kumtuma mwana wake wa pekee kwenye ulimwengu ni kuona uzima wa milele.
No, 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 no. No, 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 no.
Hapana, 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 hapana.
Praise God.
Mungu asifiwe, haleluya.
Are we together? Are we together? No, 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 no.
Tuko pamoja? Hapana.
The purpose of God to send his only begotten son
Kusudi la Mungu kumtuma mwana wake wa pekee
was to have the relationship again of communication with a man.
Hallelujah.
ili kuwa na mahusiano mengine kati ya yeye na mwanadamu.
Amen.
Praise hallelujah. To have that communication again.
Mungu asifiwe, haleluya. Kuwa na yale mahusiano,
Because God is more happy when you are communicating with him.
kwa sababu Mungu anafurahia zaidi pale unapowasiliana naye.
Oh, praise God. God is more happy when you are worshiping him. Praise God. So meaning, when Abraham is sinning against God,
Mungu anafurahia pale ambapo unamwabudu. Kwa maana yake ni kwamba Ibrahimu alipomkosea Mungu, aliyazuia yale mawasiliano.
he broke that communication. There's a love in communication.
Kuna upendo kwenye mawasiliano, kuna furaha kwenye mawasiliano.
There's a joy in communication. Praise hallelujah. Even those who are in marriage, when you see your wife,
Mungu asifiwe, haleluya. Hata wale ambao wameoa, ukimwona mke wako amekununia,
Is cooking. You can't even eat food.
Akipika huwezi atakula chakula.
You can't even eat food.
Hawezi atakula chakula.
Something is wrong.
Kuna kitu hakiko sawa.
There's a joy in communication. Praise the Lord. There's a joy among the great thing in the life of man to have a good communication.
Kati ya vitu vikubwa katika maisha ya mwanadamu ni kuwa na mawasiliano au mahusiano mazuri.
A good communication.
Mawasiliano mazuri, kuzungumza.
Praise God. Talking. Pray. You know, even when you're in love, with someone, see how you feel.
Unajua unapokuwa hata katika mapenzi na mtu fulani, kuna unaona unavyojisikia.
Because when he's silent, you see something is wrong.
Unaona anapokuwa kimya, unaona kuna kitu hakipo sawa.
But when he call you, you took your pillow.
Lakini akikupigia, unachukua mto wako, unaweka kichwa.
Oh my.
You prepare even the cook. You can eat even in the room. You can stop even eating.
Unaweza hata ukaacha kula kaingia ndani ya chumba.
Kabisa.
Because now my girlfriend is calling me.
Kwa sababu sasa rafiki yangu wa kike, ananipigia.
Now my boyfriend is calling me.
Sasa rafiki yangu wa kiume ananipigia.
So what he has to say?
Kwa anasema nini?
You find yourself, and you end the night without eating.
Unajikuta umemaliza usiku mzima hata bila kula chakula.
Na njaa usikii.
Eh? And you can't feel hungry.
Na wewe kusikia njaa.
Hey, hey.
My God, Jesus Christ. Oh.
Praise God.
God.
Are we together?
Tuko pamoja?
Some of you understand, you are women, you are here.
Baadhi yenu ni wanawake hapa mnanielewa.
Even in my life, you understand what I'm saying.
Hata binti yangu Francisca unanielewa ninachokisema.
You understand what I'm saying?
Unaelewa ninachokisema?
Praise God, hallelujah.
Amen.
Even I don't understand what I'm saying.
Yes.
Praise God, hallelujah.
Amen.
But once your lovely one,
Lakini pale ambapo mpendwa wako,
praise hallelujah, you do have, there's something happen, it's not good.
kama kuna kitu ambacho kimetokea sio kizuri,
You call her phone.
ukampigia simu, hajapokea, moyo utaanza kudunda kwa kasi.
He said pick up. The heart says, where she is.
Yuko wapi?
Now I think another man is
Sasa nafikiri yuko kwa mwanaume mwingine.
No job, man.
taking the place.
Yeah.
Amechukua nafasi mwanaume mwingine.
Now those feelings that's coming to you.
Sasa zile hisia zinaanza kuibuka ndani yako.
You use a different number.
Unatumia hata namba nyingine, haijapokelewa.
No pick up. Another number. No pick up.
Namba nyingine haijapokelewa.
Niambie tu, tell me. If you have another man, tell me. Niambie tu.
Kama umeuko kwa mwanaume mwingine niambie tu.
Najua wewe tayari. Najua uko guest, najua uko guest. Nafahamu tu, mimi nakujua wewe. Oh, the way you speak.
Maneno yote utazungumza.
Something is missing.
Kuna kitu kimepungua.
Because you wanted to communicate with her.
Kwa sababu ulihitaji kuwasiliana naye.
But don't pick up your phone.
Lakini hapokei simu yako.
So what the purpose?
Kwa hiyo kusudi ni nini hapa?
What was behind God to send his only begotten son?
Nini ambacho kiko nyuma ya Mungu kumtuma mwanaye wa pekee?
If the purpose was to see the eternal life,
Kama kusudi lake ilikuwa ni kuona uzima wa milele, asingekuwa na mawasiliano na sisi.
he could not have communication with us. He could say, okay, if they die, they enter in heaven.
Angesema sasa sawa, wakifa sasa wataingia mbinguni.
But God wanted something.
Oh, come on. Come on.
Lakini kuna kitu Mungu alihitaji.
He was bringing back the relationship of communicating with a man,
Ilikuwa ni kuyarudisha mahusiano ya kuwasiliana na
Oh, yeah.
talking together, because that was my purpose when I get in the world, to talk to man, to talk to man, to talk together.
mwanadamu, kuzungumza pamoja, kwa sababu hilo ndio lilikuwa kusudi langu nilipokuwa nikiumba ulimwengu, kuzungumza na mwanadamu, kuzungumza na mwanadamu, kuzungumza na mwanadamu,
We can be together, to hear a man praising me and worship me.
kumwona mwanadamu akinipendeza.
Oh, my God, Jesus.
So meaning God is more happy
Kwa hiyo maana yake Mungu ana furaha zaidi unapomwendea Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa upendo wako, asante kwa rehema zako, asante kwa wema wako.
when you go before him. Father, in the name of Jesus Christ, thank you for your love. Thank you for your mercy. Thank you for your kindness. Daddy, I love you.
Baba, nakupenda, sina cha kukupa zaidi ya kukupa sifa.
I have nothing to give you more than giving you praise. You deserve all my praise. You are the only loved one I have.
Unastahili sifa zangu. Wewe ndio mpendwa pekee niliye naye, Mungu pekee niliye naye, amani pekee niliyo nayo, Mungu pekee nayemwabudu, uliyeumba ulimwengu huu.
You are the only joy I have. You are the only peace I have. You are the only God whom I worship. Nothing else in this world. Nothing worth, nothing else in this world.
Hakuna chochote katika ulimwengu huu bali ni wewe Baba.
But only you, Father. Praise God, hallelujah.
Amen.
Are we together?
Yes.
Are you hearing me?
Tuko pamoja?
That's the word that God wants to hear.
Hayo ndo maneno ambayo Mungu anahitaji kuyasikia.
That's why God is not happy with the people that they're going to God to complain.
Ndio maana Mungu hawana furaha na wale watu wanaoenda mbele za Mungu.
Baba, mguu wangu, ninyoshe mguu, ninyoshe mguu, ninyoshe mguu. Kesho, Baba, na tonsesi, niponye tonsesi. That is not a communication.
Hayo sio mahusiano, sio mawasiliano.
I mean, the wife who is calling you every time when needing money is not a wife.
Na maanisha mwanamke anayekupigia simu pale tu anapohitaji fedha sio mwanamke, ni mwizi.
Is a thief. She's a thief.
Niloba kabisa wewe. Chuma ulete.
He can start. Hello? How are you?
Anaweza kaanza namna hii,
Unaendeleaje? How is everything? You okay? Okay, fine. Okay. Okay, how is everything? How is your work?
Anakuanzia mbali. Baadaye, I need iPhone.
Oh.
Yaani umeanza, sio ungesema nataka tu iPhone kuliko umeanza maneno mazuri baadaye unataka iPhone. Jambazi mkubwa wewe. Praise God, hallelujah.
Wow.
I don't know what I'm saying here.
Sijui kama unaelewa unachokisema hapa.
Praise God, hallelujah.
Amen.
Because every time is coming for you because you need something.
Kwa sababu wakati wote anakujia kwa kuwa anahitaji kitu fulani.
Ni chuma ulete. Mmoja mahusiano. Because you know the value of the chuma of relationship.
Kwa sababu hujui thamani ya mahusiano.
Praise God, hallelujah. Are we together?
Amen.
The good relationship.
Mahusiano mazuri,
Praise God, hallelujah. Are we together?
tuko pamoja?
A good relationship is in communication.
Mahusiano mazuri yako katika mawasiliano.
You know, if you have a good communication with your husband or with your fiancé,
Mnapokuwa na mawasiliano mazuri na mume wako au na mpenzi wako,
even if you cannot speak, that communication will make him to go Mlimani City to buy iPhone.
hata kama asipozungumza, yale mawasiliano yatamfanya aende Mlimani City akununulie iPhone.
How do you know, honey?
Ulijuaje mpenzi wangu?
How do you know, honey?
Ulijuaje mpenzi wangu?
It is true, I went, but I was afraid to tell you.
Ni kweli nilikuwa nahitaji, lakini nilikuwa naogopa kukuambia.
I know my duty.
Mimi najua majukumu yangu.
So I just give you an example.
Kwa nakupa tu kama mfano.
I mean is if you have a good communication with God, you can't tell what you need because God knows what you need.
Maana yake ukiwa na mahusiano mazuri na Mungu, hautamwambia unachokihitaji, kwa sababu Mungu anajua unahitaji nini, atakuzidisha.
He can multiply you. I don't know what I'm saying. Praise God, hallelujah.
Yes.
Sijui kama unaelewa unachokisema.
Because in the heart of God, there's a good goods.
Kwa sababu kwenye moyo wa Mungu kuna mambo mazuri mazuri, mazuri mazuri.
There's a good good. But this good good will be provoked.
Maneno mazuri mazuri yatamhamasisha
Praise hallelujah. To multiply you.
akuzidishe.
Are we together? So what was behind
Kwa hiyo nini kilichokuwa nyuma ya moyo wa Mungu?
the heart of God? What was the desire of God?
Nini kilikuwa matamanio ya Mungu?
To send his only begotten Son is to restore the relationship.
Kumtuma mwanaye wa pekee ni kurejesha mahusiano,
To restore what? The relationship.
Relationship.
kuyarejesha mahusiano,
To get another, again, a touch of communication
kupata tena mguso mwingine mpya wa mawasiliano kati ya mwanadamu na Mungu.
between a man and God. They can talk together.
Wanaweza kazungumza pamoja, kazungumza pamoja.
Talk together. Praise God, hallelujah. Are we together?
Amen.
Tuko pamoja?
Nothing give God happy more than you to communicate with him and to acknowledge him.
Hamna kinachompa Mungu furaha zaidi ya wewe kuwasiliana na yeye na kumtambua kwamba ni Bwana na Mwokozi wako, na uko kwenye mahusiano.
That is your Lord and Savior. And you are in relationship. The only friend you have.
Rafiki pekee uliye naye,
The only what? Friend you have.
rafiki pekee uliye naye.
The Bible is telling us in the book of John 15, 11 up to 15.
Biblia inatuambia katika kitabu cha Yohana sura ya 15,
11 up to 15. Praise God.
kitabu cha Yohana sura ya 15 mstari wa 11 hadi wa 15.
So we are seeing again the desire of God to send his only begotten Son.
Tunaona tena matamanio ya Mungu ya kumtuma mwanaye wa pekee.
Why we are seeing it? Why we are seeing it?
Kwa nini tunayaona?
Because Jesus, he was the heart of God.
Kwa sababu Yesu alikuwa ndiye moyo wa Mungu.
So what was coming from Jesus?
Kwa hiyo kilichokuwa kinatoka kwa Yesu
It was the desire of God.
ndicho kilikuwa ni matamanio ya Mungu.
Read it.
Hayo nimewaambia ili furaha yangu iwe ndani yenu na furaha yenu itimizwe.
Joy. You know what? Na furaha yenu itimizwe. Hey, continue.
Amri yangu ndiyo hii, mpendane kama nilivyowapenda ninyi. Hakuna aliye na upendo mwingi kuliko huu wa mtu kuutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake.
Do you see it?
Ninyi mmekuwa rafiki zangu mkitenda niwaamuruyo.
Rafiki nini? Are you hearing me? Praise God.
Amen.
A friend.
Rafiki.
What do you mean of friend?
Nini maana ya rafiki?
A friend meaning is someone that you are communicating with.
Rafiki maana yake ni mtu unayewasiliana naye,
Is someone that you are sharing things with.
mtu ambaye unashirikishana naye mambo,
Someone you can tell you your problem,
mtu unayeweza kumwambia tatizo lako, au kumwambia kitu fulani, au kumfunulia siri yako, na yeye anaweza kuambia siri yake.
or you can tell you something, or you can tell him your secret, and he can tell you the secret. That is a friend. I mean, someone you have what? Relationship.
Maana inamaanisha mtu ambaye unakuwa na mahusiano naye.
Praise God. Are we together? He said, si wote ni watumwa. By nani? Rafiki. Praise God. We are communicating.
Tunawasiliana.
When you tell me something, I do.
Ukiniambia kitu nafanya.
When I tell you something, you do.
Nikikwambia kitu unafanya.
Because we are friends.
Kwa sababu sisi tu marafiki.
So we agree each other.
Tunakubaliana.
We communicate each other.
Tunawasiliana.
That was behind.
Hicho ndicho kilikuwa nyuma.
of the mission of God.
ya mkakati wa Mungu.
That was the desire of God to bring back a communication
Hayo ndio ilikuwa ni matamanio ya Mungu ya kurejesha mawasiliano
between a man and God.
kati ya mwanadamu na Mungu.
And that relationship was broken
Na hayo mahusiano yalikuwa yamevunjika
when he created what? Adam.
alipomuumba Adamu.
Praise hallelujah. Are we together? That's why Jesus is the second Adam.
Ndio maana Yesu ni Adamu wa pili.
Why the second Adam?
Kwa nini Adamu wa pili?
Because he came to restore the real man.
Kwa sababu alikuja kumrejesha mwanadamu halisi.
The real man is the one who was communicating with his father.
Mwanadamu halisi ni yule ambaye alikuwa akiwasiliana na baba yake.
Praise hallelujah.
Amen.
He came to restore life.
Alikuja kuuisha.
That's what I said, I give you joy.
Ndio maana nasema nimewapa furaha.
Furaha yangu iti ndani yenu. Listen, that's what I said, there is a joy in the communication. I said it. Yeah?
Ndio maana nimesema kuna furaha kwenye mawasiliano.
Hallelujah. Furaha yangu ikae ndani. He said what there?
Hayo nimewaambia ili furaha yangu iwe ndani yenu na furaha yenu itimizwe.
Ili iwe ndani yenu. Itimizwe. Praise hallelujah. So meaning, what we missed is communication.
Kwa hiyo maana yake tulichokikosa ni mawasiliano.
Is what? What we miss?
Tumekosa nini?
Communication. Praise God.
Msifu Mungu, haleluya.
So now I'm telling you, my lovely son and daughter,
Kwa hiyo sasa nakwambia wanangu na binti zangu, matamanio yako yatakwambia
your desire will tell you, the end.
mwisho wako.
Praise God. Your what? Desire.
Matamanio yako.
So now we have seen the desire of God
Kwa hiyo sasa tumeona matamanio ya Mungu kwa Ibrahimu.
to Ibrahim. We have seen the desire of God
Tumeona matamanio ya Mungu kwa Adamu.
to Adam. We have seen the desire of God to send his only begotten son.
Tumeona matamanio ya Mungu kumtuma mwanaye wa pekee.
Praise God.
Amen.
So if the desire of God
Kwa hiyo kama matamanio ya Mungu kumtuma mwanaye wa pekee
to send his only begotten son was to enter in heaven,
ilikuwa ni kuingia mbinguni,
how you can enter in heaven with relationship?
unawezaje kuingia mbinguni bila mahusiano?
Praise God. What is starting? Entering heaven relationship.
Relationship.
Ni kipi ambacho kinaanza, kuingia mbinguni au mahusiano kwanza?
What is starting?
Relationship.
Yes, relationship. Because of relationship and your communication between you and God will make him to invite you in heaven.
Kwa sababu ya mahusiano yako na mawasiliano yako kati ya wewe na Mungu yatamfanya yeye akualike mbinguni.
Amen. Kumbe it's an
Because now you become a friend in this world.
Kwa sababu sasa umekuwa rafiki.
We are communicating together.
Tunawasiliana pamoja, tunazungumza pamoja, tunaelewana.
We are talking together. We understand each other. Praise God. Are we together? When I teach you, when I warn you, you understand it.
Napokufundisha, napokuonya unanielewa.
Because of your relationship
Kwa hiyo
will make you. Will make him.
mahusiano yako yatakufanya, yatamfanya, kwa sababu sasa wewe ni rafiki,
Will make him. Because now you're a friend. To take you. Come.
akuchukue, njoo, njoo huku,
Come here. Praise God. Hallelujah.
Amen.
Let us now come here. Let us come to the place I am.
njoo mahali nilipo.
What will make you to enter there?
Nini kitakufanya uingie kule?
Accepting Jesus to be your Lord and Savior?
Kumpokea Bwana kuwa Bwana, kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi
No. What? Relationship.
ni mahusiano.
That was the desire of God to send his only son.
Hayo ndio yalikuwa ni matamanio ya Mungu, kumtuma mwanaye wa pekee na sio kitu kingine.
Nothing else. Praise God. Hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
Are we together?
Tuko pamoja?
Are you what I'm saying? So now,
Kwa hiyo sasa
I'm concluding to tell you,
nafanya hitimisho kwa kukwambia, angalia ulikotoka,
look back where you're coming from. Look what was the desire
angalia kilichokuwa ni matamanio ya kumpokea Yesu.
of accepting Jesus. That thing, if you knew it, praise God.
Hicho kitu ukikijua,
If it was money,
kama ilikuwa ni fedha,
started rebuking that.
anza kukemea hilo jambo leo.
Praise God. You may be not a servant of God,
Unaweza usiwe ni mtumishi wa Mungu,
but you are a friend of God.
lakini ni rafiki wa Mungu.
You may be a man of God.
Unaweza kuwa mtu wa Mungu,
God is using you, but you're not his friend.
Mungu akakutumia, lakini bado usiwe rafiki yake.
You know what I'm saying? Praise God, hallelujah. I mean, you may be a daughter to your father,
Namaanisha unaweza kuwa kwamba ni binti kwa baba yako,
or your father, he may have maybe 3 children.
au baba yako kawa na watoto watatu, uko pale, lakini bado mwisho wa siku
You are there, but still, at the end of the day, one is the truth, daughter of father.
mmoja ndio atakuwa ni binti wa kweli kwa baba yake.
What make him to be a true daughter?
Nini kinamfanya awe ni binti wa kweli?
Friendship.
Ni urafiki na mawasiliano.
Relationship. He's saying relationship.
Mahusiano.
So meaning you may be a man of God.
Kwa maana yake unaweza kuwa ni mtumishi wa Mungu.
God is doing his mission, but he don't business with you.
Mungu anafanya mkakati wake, lakini hana biashara yoyote na wewe.
Praise God. Hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
Are we together?
Tuko pamoja.
You may be not a man of God
Unawezekana ukawa sio mtumishi wa Mungu au mwanamke ambaye ni mtumishi wa Mungu, lakini urafiki wako na Mungu una thamani, utakupa thamani.
or a woman of God, but your friendship with God will be valued. Praise God. Hallelujah. When Jesus, he went to the grave of Lazarus, he said he cried.
Pale ambapo Yesu alipoenda kwenye kaburi la Lazaro, Biblia inasema alilia.
Why he cried?
Kwa nini alilia?
Pharisees said it.
Wa Mafarisayo wakasema
Alimpenda rafiki yake. What did they say it?
alimpenda ni rafiki yake.
Rafiki yake. Do you see it? Are you hearing me? He was not a servant.
Hakuwa mtumishi, alikuwa sio mtume kama Petro, alikuwa ni mtu tu,
He was not an apostle like a Peter. He was just a man. But they used to have a friendship with Jesus Christ.
lakini walikuwa na urafiki na Yesu Kristo.
That thing makes us to cry.
Hicho kitu kilimfanya Yesu alie.
Praise God. Hallelujah.
Amen.
Are we together?
Tuko pamoja?
Are you know what I'm saying?
Unasikia anachokisema?
That's why when he went to his grave.
Ndio maana alipoenda kwenye kaburi lake,
Meaning, a friend is ready for you. A friend, he is ready for everything.
maana yake rafiki yuko tayari kwa ajili yako.
A friend, he is ready to die even because of you.
Rafiki yuko tayari kufa hata kwa ajili yako.
Among the place, just is not prayed.
Kati ya maeneo ambayo Yesu hakuomba, alitoa amri,
He commanded in that grave of Lazarus.
ni katika lile eneo la Lazaro.
Lazaro, amka!
Akasema, Lazaro amka.
Toka nje. Praise God, hallelujah.
Amen.
Are we together?
Tuko pamoja?
Are we together?
Tuko pamoja?
So now change your mind.
Amen.
Kwa hiyo sasa badili ufahamu wako.
You need to look and to remember what was a desire.
Unapaswa kuangalia na kukumbuka nini kilikuwa matamanio yako.
Even the desire to submit upon the Prophet Sanga.
Hata yale matamanio ya kujitiisha chini ya Nabii Sanga, kama ni kwa sababu ya utajiri uliouona, mpendo wangu, huwezi kwenda popote,
Even because of the wealth you are seeing. My dear, you can't go anywhere. Because what you are seeing is a result of relationship.
kwa sababu unachokiona ni matokeo ya mahusiano, sio upako,
It's not anointing. I'm telling you, I'm saying, is that of what? Relationship. It's not the result of anointing.
sio matokeo ya upako ya kuwa mtumishi wa Mungu.
Of being man of God. How many men of God in this nation?
Kuna watumishi wa Mungu wangapi katika taifa hili?
Many.
So many.
I used to have a business, but I was tired
Nilikuwa na biashara, lakini nilikuwa nimechoka
of being out of God. So I accepted Jesus, not with the things, because I wanted to have God in my life,
na maisha kwa nje ya Mungu. Kwa hiyo nikampokea Yesu, sio kwa sababu ya vitu. Nilihitaji kuwa na Mungu kwenye maisha yangu, kutembea na Mungu kwenye maisha yangu, kuwa na mahusiano na Mungu kwenye maisha yangu.
to walk with God in my life, to have a relationship with God in my life. Nothing else.
Na ni hicho tu peke yake, sio kitu kingine.
Nothing else. You know what I'm saying it, eh? That's what it is. Praise God. Nothing what? Nothing else. So my desire was not for things, not for life.
Kwa hiyo matamanio yangu ilikuwa sio vitu vya kuonekana, sio maisha.
I was tired
Nilikuwa nimechoka
of living my life out of what?
na kuishi maisha nje ya Mungu.
So nothing pushed me there.
Kwa hiyo hakuna kilichonisukuma,
Nothing.
hakuna.
I don't have a problem.
Sikuwa na tatizo,
I love this.
sikuwa na hili na hili.
God to be in me.
Mungu awe ndani yangu,
To have that relationship.
kuwa na yale mahusiano na Mungu na sio kitu kingine.
Nothing else. Praise God. So what was behind
Kwa nini kilichokuwa nyuma hicho kitu
that thing? Don't forget.
usikisahau.
If you forget, my dear, remember, go back to remember.
Kama umekisahau, mpendwa, rudi nyuma na ukumbuke, kwa sababu hicho kitu kitaharibu safari yako.
Because that thing will destroy your journey. You do what? What makes Balaam prophet to walk in destruction?
Nini kilimfanya Balaamu nabii kutembea katika uharibifu?
His desire behind his calling.
Ni matamanio yaliyokuwa nyuma ya wito wake.
What was his desire?
Nini kilichokuwa matamanio yake?
Money.
Fedha.
Money.
Fedha.
The Balaam's desire was the money.
Matamanio ya Balaamu ilikuwa ni fedha.
Money.
Fedha.
What was the desire of Gehazi to submit under Elisha?
Nini kilikuwa ni matamanio ya Gehazi kujitiisha chini ya Elisha?
Material position. Okay, he did not end up in destruction.
Je, hakuishia kwenye uharibifu?
Praise God. So sinner, even if you're a sinner, what's your desire?
Ona sasa, hata kama wewe ni mwimbaji, nini matamanio yako?
Relationship is great What your gift.
Mahusiano ni makuu zaidi kuliko kipawa chako.
Praise God. Are we together?
Yes.
Relationship is what?
Is greater than my calling.
Mahusiano ni bora kuliko wito wako.
Praise God. Hallelujah. Are we together? Very important. What I've said.
Nimesema nini?
Nothing is hidden.
Hakuna kilichofichika.
Nothing.
Hakuna.
Even if Francisca, if you are here, you have a desire.
Hata kama Francisca uko hapa una matamanio.
That desire.
Hayo matamanio siku moja atakwambia.
One day you take. Because the desire will assure your journey.
Kwa sababu matamanio yatakuhakikishia safari yako ndani ya Kristo.
Remove your own desire.
Ondoa matamanio yako.
If it is things. Whatever God planned in the life of woman,
Chochote ambacho Mungu alipanga kwenye maisha ya mwanamke,
will start. Even if we enter the marriage, I'm telling you, that marriage will break up.
hata akiingia kwenye ndoa, nakwambia hiyo ndoa itavunjika tu.
I'm telling you.
Nakwambia
God, he has his own people for his own mission.
Mungu ana watu wake kwa ajili ya mkakati wake.
Praise God. Hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
Are we together?
Tuko pamoja?
You know what I'm saying? What I'm saying?
Sijui kama unaelewa ninachokisema.
Or you find your husband dying.
Au utakuta mume wako anakufa.
Why? Because I have this woman, I don't want to be married to this woman.
Kwa sababu huyu mwanamke sikutaka aolewe.
Because I have my things.
Kwa sababu nina mambo yangu hapa.
She will force to accept another man.
Atajilazimisha kumpokea mwanaume mwingine.
That man die.
Atakufa naye
Until become alone.
mpaka amebakia peke yake.
Everybody say, hey, ukiwa mwanamke yule, wanaume watatu wamekufa. Ndiye jini li. Praise God.
Msifu Mungu, haleluya.
Hivi wewe utamuaje mwanamke ambaye wanaume watatu wamekufa utamuaje? Utaona gati utapata wapi?
Hawezi.
Where you get that gut? Eh?
Huo ujasiri utaupata wapi?
Where you get that gut? So meaning, God, all of us, we are children of God.
Kwa hiyo maana yake sote ni watoto wa Mungu.
And God, he has his own desire in your life.
Na Mungu ana matamanio yake mwenyewe kwenye maisha yetu.
The desire of God in your life is more powerful.
Matamanio ya Mungu kwenye maisha yetu yana nguvu zaidi.
Praise God. As I said, a man can marry a woman because he's a singer.
Kama ambavyo nimesema, mwanaume anaweza kampenda akamuoa mwanamke kwa sababu ni mwimbaji.
Word. Praise God.
Amen.
When a woman, she's there front,
Hey.
Pale mwanamke anapokuwa yuko pale mbele, au labda ni Aneti, anapokuwa akiimba,
or maybe Annette, when she's singing, you feel like she's singing to, she's worshiping you.
unafikiri kama anakuabudu wewe,
She's singing for you.
anakuimbia wewe.
She sing. As if we enter in a marriage,
Ni kana kwamba ukiingia kwenye ndoa ataanza kukuimbia wewe.
he is going to sing for you.
Oh my God.
Praise God, hallelujah.
Amen.
Are we together?
Yes.
Are you hearing what I'm saying?
Amen.
So I've said the power of the desire
Nimeshasema nguvu ya matamanio yako
that is behind this, your decision
ambayo yako nyuma ya maamuzi yako
will destroy you. Will destroy your journey.
yataharibu safari yako.
What is your desire?
Matamanio yako ni nini?
It's my message.
Huu ni ujumbe wangu.
Now we know the desire of God in your life.
Sasa tunajua matamanio ya Mungu kwenye maisha yetu.
What is your desire
Matamanio yako ni nini kwa Mungu?
to God? This is my message.
Huu ni ujumbe wangu.
Look in your heart.
Angalia ndani ya moyo wako.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.